Mwano na mtazamaji wa TBC1, na sasa ni wasaa wa kuangalia dondoo za magazeti ambayo yametufikia hii leo hapa studio. Nikianza tu moja kwa moja, naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Habari iliyopewa kipaumbele, Magufuli akataa kutumia helikopta, asema atatumia gari ili azijue kero za wananchi, akataa waziri Legelege kumrithi wizara ya ujenzi. Pinda mnadi asema CCM haikufanya makosa. Raia wachoma kituo cha polisi ofisi ya kijiji. Shein rasmi kumvaa Maalim Seif, asema CCM itashinda bila ubabe, aitetea ZEC. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, Dkt. Magufuli hakamatiki, wataisoma Shein, hatuna sababu ya kushindwa, amchana Maalim Seif na Ukawa yake. Utekelezaji ilani siri ya ushindi CCM. Habari zaidi zipo katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira, Samia msichague wapinzani, Magufuli anatosha. Baada ya Dkt. Magufuli, Lowassa aanza kampeni kiaina, ajichanganya na abiria kwenye daladala da, alipa nauli 200, ashuka kituo cha Pugu, atembelea wananchi wa hali ya chini. Kuna habari picha pia inayomuonyesha mgombea huyo wa urais kwa chama cha Chadema Edward Lowassa katika daladala. Magufuli, hili ndilo baraza la mawaziri, mkutano wake Katavi watikisa, ahidi kutatua kero. Dkt. Shein aanza safari urais Zanzibar, adai Sefu. Na hivyo ndivyo ilivyoandikwa gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa mbele, CCM itashinda kwa kishindo, Dkt. Shein asema. Kimechomwa tena ni kituo kingine cha polisi mkoa wa Morogoro, Mia walivamia kumsaka mtuhumiwa wa mauaji, polisi watia mbaroni 11, msako waendelea. Tume ya uchaguzi yaishukia Chadema. Dkt. Magufuli, mawaziri wazembe hawana nafasi, asema elimu ya msingi hadi sekondari bure. Mgombea mwenza ahidi maji safi milioni 50 kila kijiji. Gazeti la Nipashe, Masha rumande hatima yake leo uchaguzi. Waziri wa zamani wa mambo ya ndani jana alionja chungu ya dola baada ya kukamatwa na kulazwa ndani. Lowassa anzia katika daladala. Hivyo ndivyo alivyoandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake huu wa mbele. Gazeti la Mtanzania, Lowassa anza kivingine, apanda daladala na kusikiliza kero za wananchi, kuendelea na ziara za kushtukiza da. Magufuli amtwisha mzigo waziri wa ujenzi ajaye. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Bingwa, Van Gaal amemsahau Herrera, waliotolewa udenda na Yanga wapeta Afrika. Kamusoko wasepa acha ujumbe mzito. Ngoma Hamisi Tambwe watoa onyo kali. Watamba wameshapata dawa ya mabeki wa korofi, waahidi mabao ya kumwaga ligi kuu. Imebuma Arsenal Liverpool hakuna mbabe, kawaida sana. Papa Niangaza atumia dakika 45 kuwagawa mashabiki Simba. Gazeti la Mtanzania, Mr Albino kupatikana Septemba 4. Niang bado sana Simba, Blue Gym heshima imerudi Yanga. Mansfield Town ya izuga TFF. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, Niang aweka heshima daa, aliwakosha mashabiki kwa kucheza kwa kujiamini na asema hana papara anapokuwa na mpira. Katika dakika 45 za kwanza alitoa pasi tatu ambazo zingeweza kuzaa magoli. Beki Mtogo Yanga Sports Club amfuata Adebayo. Gazeti la Jambo Leo, nyota 11, Yanga Sports Club kukosa tizi hapo kesho. Azam FC hakuna kulala. Mwadui FC yavuta sharubu za Simba. Majira, Simba ya kwama kwa Mwadui. Yanga kuanza kujinoa kwa ligi kuu na Uhuru, Simba ya banwa mbavu. Dr. Shein aishukia ZFA. Na nikimalizia gazeti la Habari Leo michezo na burudani, kocha Twiga Stars afurahia kipimo cha Kenya, Cheka azaliwa upya aula. Msenegal ashindwa kuibeba Simba, Shein akerwa na migogoro katika soka. Hivyo mtazamaji wa TBC1, ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza.